Genesis 4 tuanzia mstari wa kwanza, inasemaje? Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanaume. Mzaa Habili ndugu yake. Basi Habili akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima. Mstari wa tatu. Baada ya muda Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4. Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Habili pamoja na sadaka yake. Unaona, unaposoma hayo maandiko, wakati Abeli alimletea Bwana sadaka, Bwana akakubali Habili na pia na sadaka yake. Lakini unapoangalia Kaini alipoleta sadaka, Mungu akakataa, akamkataa na akakataa sadaka yake. Inamaanisha Kaini alikuwa anatoa sadaka kutoka kwa moyo ambaye ni chafu. Na hivyo ndivyo waamini wengi wako. Nataka uangalie maandiko vizuri, tuendelee kusoma hapo mstari wa 3 nasemaje? Turudie hapo mstari wa 3. Turudie mstari wa 3. Baada ya muda Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Lakini Abeli akaleta fugo nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Habili pamoja na sadaka yake. Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Nasikia hapa? Hapa kuna vitu viwili. Kuna wewe na sadaka yako. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni. Kisha Bwana akamwambia Kaini, nataka uangalie vizuri mstari wa 6. Kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako una huzuni? Ukifanya lililo sawa, je, hutakubalika? Hivyo ndio Mungu alikuwa anamuuliza. Lakini usipofanya lililo sawa, dhambi inakuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde. So Mungu alikuwa tayari ameona ile dhambi ambayo ilikuwa imeanza kuingia kwa moyo ya Kaini. Mungu akamuonya. Yeye alikuwa anasikia mbaya. Kwa nini sadaka ya Abeli imekubalika na yeye amekubalika? Fikiria sana. Kwa nini kama Mungu basi amekataa sadaka yangu, basi sangelikubali mimi? Kabla sadaka yako ikubalike mbele za Bwana, wewe kwanza ndio unafaa kukubalika mbele za Bwana. The moment roho yako ni chafu mbele za Bwana, basi hata sadaka yako inakuwa chafu. So Mungu anaangalia ni nini kimejificha ndani ya moyo wako. Hizo vitu ambazo zimejificha ndani ya mioyo zetu, hizo ndio imenajisi waamini wengi, na hizo ndio imezuia watu wengi wasiende viwango vya juu ya kiroho, viwango vya juu ya maisha. So unaona Kaini, kuna kitu kilikuwa ndani ya moyo wake. Na Kaini hakuanza hiyo siku tu kufanya dhambi. Hapana. Hapana. Hakuanza hapo tu kuanza kufanya dhambi. No. Dhambi ilianza kumuingia na ikaingia ndani ya moyo wake na ikaanza kudevelop ndani ya moyo wake.
Kuna watu unapoona unafikiria mtu amekamilika, lakini ndani kwa mawazo yake kuna dhambi tu ambaye inatembea katika mawazo yake. Bado anatamani kufanya usharati. Na wakati unatamani kufanya usharati, tayari ushafanya hiyo usharati tayari. Tayari ushafanya usharati tayari. Kuna wengine ndani ya mioyo yao kuna uchoyo, ni wachoyo, kuna machungu ndani ya moyo yao. Wako na roho chafu, hawataki mwingine afaulu. Unakaa sura nzuri, unafurahi ukiona mtu, lakini ndani ndani. That's why siku ya mwisho utashangaa. Kuna ni mzuri, ukimwona akienda kwa moto, ukimwona akiwa kwa moto, utashangaa sana. Utasema, ah, hata huyu ako kwa moto. Mungu angalie vile ulivyo nje, Mungu anaangalia, Mungu anamwona. Acha nikwambie, waamini wengi wana joke na Mungu. Yaani vile tuna joke na watu kule nje, hiyo joke imeingia kwa Mungu. Na ndio unaona waamini wengi hawana hofu ya Mungu ndani yao. Hawana hofu ya Mungu. Mtu akikuja hapa kanisani ndio unaanza kukaa umeokoka. But the moment umeenda mahali pastor yako yuko karibu, ama mahali mama kanisa yuko karibu, ama mahali washirika wako karibu, basi unaweza ishi vile unataka. Unaweza ishi vile unataka. Unaweza ishi vile unataka. Na kutokea ukiwa kwa kanisa wewe ni mzuri sana, lakini kule kwako wewe ni very arrogant. Kuna mambo unafanya katika siri. Wewe bado hujaacha kwenda kwa waganga. Unaenda ukijificha jificha kwa waganga, naye macho ya Mungu inakufuata. Ukienda kanisani uko kwenye mstari ya mbele kusema wewe ni mzuri. Kwa nini ujifiche kwenye wokovu na kuna kitu uko naye katika maisha, kuna dhambi ambayo hautaki kuacha? Kwa nini? Mungu alionya Kaini, maana aliona dhambi inakujia Kaini. Aliona kuna kitu imeanza kumea ndani ya Kaini, pale ndani ya Kaini. Hakukuwa ashaanza kutenda, no, hapana. Hapana. Mungu alikuwa ameona tayari kuna dhambi tayari imeanza kujidevelop ndani yake. Na unaona baada hiyo nini ilifanyika? Alikuja akaua ndugu yake. Alikuja akaua ndugu yake. Kitu ilikuwa ndani yake. Nini Anania na Safira walifanya? Walidanganya Roho Mtakatifu. Kwa kanisa ni wazuri, lakini ndani yao walikuwa ni waongo. Walikuwa bado hawajaacha uongo. Bado hawajaacha uongo. Badala ya kupeleka fungu la kumi ambayo imekamilika kanisani, walikata fungu la kumi kidogo wakaweka nyumbani, na wakaenda kusimama kwenye madhabahu ya kwamba hiyo ni fungu la kumi yote. Naye Roho wa Mungu akasirika, akawaangamiza Anania na Safira. Hii ilikuwa ni funzo ambazo sisi tunafaa kujifunza kutoka mahali pale. Anania walikuwa waamini kama wewe, lakini bado ndani yao kulikuwa na uongo. Kulikuwa na uongo. Haleluya. Sijui unacheza na Mungu kwa sababu hujai muona ama ni vipi?